Watu Kibaha tunachukua Mikumi, Morogoro. Simba ni dude limoja likubwa sana kama gorofa lenye gorofa 250. Simba ni lidude limoja likubwa sana kama gorofa lenye kama jumba lenye gorofa 250. Ya.
Namalizia Mwakitalima, mnakwenda na nini hasa Mafinga?
Tunakwenda kuzindua si wiki ya Simba Wiki. Kwa hiyo uzinduzi wa Simba Wiki tunakwenda kuufanya Mafinga kwa sababu tunakwenda mdogo mdogo. Nadhani msimu ujao tutavuka mpaka, tunaweza tukaenda Zambia au Malawi. Lazima huko tuwaambie wa Malawi huko mlibwanji tulibwino. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo watu hawajawahi kuvifanya. Tunawakumbusha watu wafanye vitu kulingana na sisi tunavyofanya ili waendelee kuiga. Kuiga sio dhambi. Kuiga sio dhambi.
Ndio.
Sisi ndio tuanzilishi wa matamasha haya makubwa.
Yes.
Leo hii Mbeya City nao wameweka tarehe 6, atakuja mwingine naye ataweka. Simba ndio mama yenu, Simba ndio baba yenu, wakae kwa kutulia.
Ndio. Wanasema unavyofanya hivi na kikosi unacho?
Unauliza maiti monchwali, wanauliza kikosi, wasubiri ligi ianze. Saa hizi wameanza midomo wenyewe, wameanza kulalamika, oh, mmepanga matokeo.
Tarehe 16.
Jamani, matokeo si tumepanga ya nini? Sisi hatuiwazi hiyo ngao, tunawaza kwanza uzinduzi wa Simba Day, tumalize Simba Day ndio tuanze sasa kufikiria ngao. Tukimaliza ngao tunafikiria ligi. Tukiwa ndani ya ligi tunasubiri tunakwenda kucheza South Africa.
Wameanza kusema mnawakimbia tarehe 16, mnatuma barua ya kuomba isitishwe.
Nani anawakimbia? Hatuna muda huo sisi. Nani ametuma barua? Wao tu wamesikia jitu la mtumba, Simba mweusi, Jonathan Sowah, akili yani kule mbele ile combination ile ndio atakapoona sasa trip hii. Na Jesse Mkwala, nilikuwa naongea naye Jesse Mkwala anakuambia sasa hivi ataruka sarakasi 16 kwenda juu.
Yes.
Msimu uliopita alikuwa anaruka sarakasi 2 3, sasa hivi ataruka sarakasi 16 kwenda juu. Jesse Mukwala. Niwaambie tu wana Simba, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini. Msimu huu hatumwachi mtu salama. Msimu uliopita watu papatu papatu wameshindwa kutangaza ubingwa mpaka ligi inaisha. Sasa tripu hii wakae kwa kutulia, mnyama amekuja kivingine, tunakuja na ubaya ubwela pate tu.
Selemani Mwalimu ametambulishwa hapo jana, hebu tuambie kidogo.
Hebu mwache mtu anapotoka Moroko anakuja kuchezea mnyama, ni ubora wa timu. Alafu kuna vitimu vingine kazi yao kuchungulia tu, Simba amemsajili nani, Simba si tutawapa tu wachezaji. Na niwaambie tu habari ya kutoka Misri, kuna mtu anaitwa Kibisa Wala Elie Mpanzu, mtoto wa mfalme kutoka Bwawa Mlombozi, Mwampanzu amekuja upya.
Elimu Mwampanzu.
Elie Mwampanzu Kibisa Wala, yani ndio hivyo.
Amekuja.
Shukrani sana bwana, tumsikize semaji.
Haya.